Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, naomba niwakaribishe tena katika mikutano yetu ya serikali na wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari ambayo tumekuwa tukifanya kila siku isipokuwa siku za weekend. Leo tuna nizamu ya sekta ya uchumi na tunao Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambao wamekuja kutueleza nini wanafanya kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa letu.
Kausha damu imekuja baada ya sheria ya huduma ndogo za fedha, kwamba tumeongeza huduma za fedha kwa kuanzisha microfinance nyingi, lakini zile microfinance pia zinakuwa zinatoa riba kubwa sana na labda hazina urasimu mkubwa katika kupata mkopo. Yaani ukitaka kupata mkopo wanakuambia ukitaka kupata mkopo ukiomba leo utapata jioni au utapata kesho. Kwa hiyo watu wengi wanapenda huo urahisi, ndio maana wanakwenda kausha damu. Na kweli mkopo unaupata. Lakini sasa mara nyingine unaweza kwenda kwenye mkopo na hauna shida ya mkopo as such. Yaani labda hujajielewa tu kwamba mimi nafanya biashara, biashara yangu haifanyi vizuri. Unafikiri kwamba nikipata mtaji ndio biashara itafanya vizuri. Kumbe shida yako sio mtaji. Labda ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo haya mambo yote yanahitajika kufahamika ili kusudi tupunguze majanga kwenye kausha damu. Maana kausha damu watu wengine wanajiua. Imewadhuru sana watu. Na mimi ndio maana mara nyingi napenda kusema kwamba tusiende kuchukua mkopo kama hatuna uhakika na huo mkopo tunataka kwenda kuufanyia nini. Lakini wanawake ambao tumewawezesha, nimetoa takwimu hapa, wanawake ambao wamewezeshwa kwenye mikopo ni wengi na kwenye maeneo mbalimbali takwimu zipo. Wanawake wamewezeshwa sana, ila tunachokiona ni kwamba tunahitaji ujuzi wa ziada. Mara nyingine sio lazima kwamba mtu anataka mkopo, anahitaji ujuzi mwingine, labda anahitaji tu network, yani umuunganishe na watu mbalimbali, biashara yake inakuwa vizuri. Maanake tunasema kabisa biashara mara nyingine ni kujuana na watu mbalimbali, lakini biashara mara nyingine unafanikiwa kwa kushirikiana na fulani kwa ajili ya malengo fulani. Kwa hivi vitu vyote watu inabidi wafahamu ili waweze kuboresha biashara zao na vile vile kutokimbilia mikopo wakati labda sio kwamba wanataka mikopo.
Waandishi wa habari, bila shaka mmeyapata mengi data kama zote. Hivyo ndivyo serikali inavyohakikisha wananchi wanapata manufaa ya kiuchumi. Katibu mtendaji, nikupongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuratibu maeneo haya, lakini pia kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa pamoja kwenye safari ya manufaa ya kiuchumi kwenye sekta mbalimbali kama ulivyosema maeneo 9 ambayo mnayatilia mkazo. Na ndugu zangu waandishi wa habari na katibu mtendaji, najua hili eneo la mikopo limewavutia wengi na wengi wanapenda kulisikia. Na tumesikia hapa sijui nyonya damu, sijui kausha damu, sijui mikopo umiza na nini. Nataka niseme kitu kimoja, Watanzania tuwe makini. Serikali imeweka taasisi mbalimbali mpaka ngazi ya chini kabisa huko wilayani huko ziko taasisi za serikali, kuna ofisi za serikali kwenye ngazi za kata, wako watendaji wa kata. Kabla hujaingia kuchukua mkopo wowote, jiridhishe. Hakuna ubaya ukienda kwa mtendaji wa kata, ukienda kwa mtendaji wa kijiji, ukienda wilayani utakutana na maafisa wa wilaya pale watakusaidia, kuliko unakwenda mahali unakwenda kuingia mikataba, unakubaliana na watu unapewa mkopo ambao hauwezi kukusaidia kiuchumi. Na hiyo sio nia ya serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanapokea mikopo ambayo mwisho wa siku inawarudisha nyuma badala ya kuwapeleka mbele. Kwa hivyo niwaombe sana Watanzania tusiwe wepesi kutapeliwa. Tunapenda sana shortcut. Hakuna shortcut. Utaratibu umewekwa na bahati nzuri katibu mtendaji kausema hapa, tuufuate. Ofisi za serikali zipo kila mahali. Kabla hujaenda kuchukua mkopo mahali, jiridhishe hapo unapochukua ni salama. Lakini pia maafisa maendeleo ya jamii wapo. Tena Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameamua kabisa kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Na mpango uliopo serikalini ni kuhakikisha kila kata tunaifikia kwa kuwa na maafisa maendeleo ya jamii. Watawasaidia kuwaelekeza namna ya kwenda. Sawa sawa. Badala ya kwenda kichwa kichwa, unakwenda kuumizwa, unapoteza fedha, unaingia kwenye madai, wengine wanawekea mpaka vyombo vya ndani. Mimi nimeshuhudia mama mmoja ananyang'anywa mpaka bakuli za kuwapikia watoto wake chakula nyumbani.
Ni kwa sababu amekwenda mikononi mwa matapeli, amekwenda kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi na amekwenda kupata shida.